Kila Mtanzania ana wajibu wa kuijenga nchi yake. Hakuna mtu atakayekuja kutujengea Tanzania. Na Watanzania wote, si wa Meatu tu, Tanzania nzima, tuachane na mawazo ya kufikiria kuna wafadhili watakuja kututunzia nchi yetu. Mtegemea cha nduguye hufa hali masikini. Tunawashukuru UNFPA wametambua umuhimu wa kuja kutusaidia. Wanataka tuwe na population nyingi. Wangekuwa hawatutaki, wangetuacha tukafa. Lakini wamekuja kututunza ili tuzae zaidi, tuibyare. Ninajua waziri hapa anapenda kuzungumzia uzazi wa mpango, na ndio maana mimi mambo mengine huwa sikubaliani nao. Ukupangirwa kubyara alama kiuli nako niyo kalebina. Ziko nchi zilipangiwa mpango wa kuzaa, leo wanajuta, wanatafuta mtu wa kuzaa katika nchi zao. Kuna nchi moja hapa sitaki kuitaja, idadi ya wazee imekuwa nyingi kuliko idadi ya vijana. Wanafikiria sasa watafanyaje katika taifa la mwanzo. Wamekuta asilimia karibu 60 wana miaka kati ya 60 na 100, na vijana hawataki kuzaa. Maana yake baada ya miaka kadhaa inayokuja taifa hilo halitakuwepo. Walipanga mpango wa kuzaazaa mmoja mmoja. Beberu wazunyaga nabudika kedo wafume kodo. Mimi nawaeleza ukweli, mtadanganyika kwa mipango mingine ya ajabu sana. Tunachotakiwa Watanzania, tuko milioni 55, ni kuchapa kazi ili kusudi utakao wazaa uwalishe. Kama huwezi kufanya kazi, hapo ndipo uende kwenye mipango ya uzazi. Lakini kama una uwezo wa kulima shamba lako, una ng'ombe zako, amabere galiho, amaliboto galiho, amasunga galiho, upanga uzazi wa ntoke. Ninawaambia hayo ndiyo mawazo yangu.